Amen.
Napenda kumshukuru Mungu, ni mambo mengi sana ambayo amenifanyia. Amenitetea ni muda mrefu sana, ni mengi sana. Na nilikuwa napitia wakati mgumu kwa sababu nilikuwa kila nikinunua kiwanja nadhulumiwa. Nilidhulumiwa mara ya kwanza ilikuwa 2018. Sasa nilikuwa kunaishi kuna sehemu nyingine ambayo kuna pango, kuna jengo tayari ila halijaishi. Ilikuwa mwaka huu mwezi wa kwanza tarehe 3. Napo nikawa nimepata habari kwamba ile sehemu iliuzwa. Yaani na mtu ambaye jirani sikumtegemea kabisa angeweza kunifanyia hicho kitendo. Kwa kweli nilipopata zile taarifa nilikuwa mjini. Yaani yeye muhusika sikumuonesha kama nimeumia. Yaani sikumuonesha kama nimeumia. Lakini kutoka pale niliumia. Kitu cha kwanza nikaja kanisani. Nakumbuka ilikuwa tarehe 3, ilikuwa siku ya Jumatano. Nikafika hapa, yaani machozi yakawa yanatoka. Alikuwa mtumishi hapa, baba hakuwepo. Akahubiri, akapanda mtumishi akasema, mbona baba hayupo? Yaani ile na kitu moyoni, nilikuwa nataka baba awepo nimuelekeze. Baadaye nikatoka nje nikampigia simu baba, baba akaniambia nimesafiri ila nitachelewa kufika. Kama hutaki kufika nitakutafuta. Nikamwambia sawa. Nikaingia ndani nikasikiliza mahubiri, alikuwa katibu anahubiri. Kwa kweli kupitia yale mahubiri nilipona kabisa. Kiasi kwamba sikumtafuta tena baba. Siku ya tatu kanitafuta, nikamwambia tatizo langu lilishaisha. Nikamwambia nilikuwa hivi na hivi, lakini tatizo limeshaisha. Nilichomwambia tu Mungu, nikamwambia Mungu, najua una sababu, naamini utanipa kitu kingine kizuri zaidi. Sasa imagine ilikuwa ni tarehe 3 mwezi wa kwanza, tukio ndio limetokea. Mpaka saa hizi nikawa nimepata tena kiwanja sehemu nyingine, nikawa nimeshalipia. Lakini kile kiwanja sikukipenda. Nikamwambia Mungu, hiki kiwanja ni kidogo sana, sikipendi. Ila nakichukua kwa sababu kwa saizi sina kabisa, ila kupitia hiki Mungu utanisaidia nitapata tena kingine kikubwa ambacho nitakipenda. Na kuna sehemu nilikuwa naivizia ila sina hata 100.
Amen.
Nilikuwa sina hata 100, lakini nilikuwa naivizia. Kweli Mungu mwema, nimekamilisha ile sehemu, nimeishikilia, nimelipa baadhi ya hela, bado kidogo tu kumalizia. Nahisi mwezi huu, mwezi wa 10 mwishoni, Mungu akinisaidia nitamalizia hapo.
Amen.
Ninachotaka kusema kwamba Mungu anaweza kukupitisha sehemu fulani kukupima tu kwamba je, huyu mtu nimpime anafikia wapi? Kitu cha msingi ni kumwamini Mungu. Kwa sababu mimi nilivyo matukio yote hayo mawili yametokea, hata ile la mwaka huu sikumchukia mtu. Huwezi amini, wale tunaongea naongea nao vizuri tu, lakini kuna mtu ananiambia futa namba zao wote. Sasa lakini mimi moyoni nikasema Mungu wewe una kusudi. Kwa hiyo niko nao tu vizuri, sijachukua hatua yoyote ile. Japo watu wananiambia nikafungue kesi, sijachukua hatua yoyote. Ila ninachokisema, naambia tu Mungu, sema nao wewe mwenyewe. Kama utaona vema nilipwe, nitashukuru. Lakini kama sitalipwa, naamini utanipa kitu kizuri na kikubwa kuliko kile ambacho nilikuwa nacho. Kwa hiyo namshukuru Mungu pia nimepata mtoto wa kike, maana nilikuwa na watoto wa kiume tu.
Amen.
Nashukuru Mungu.
Amen. Mungu akakamilishe gharama zilizobaki akakulipie katika jina la Yesu.
Shalom kanisa.
Shalom.
Mimi nimekuja kumshukuru Mungu kwa namna ya kitofauti.
Amen.
Nimekuja kwa ajili ya kanisa kumshukuru Mungu wa mahali hapa ambaye amekuwa pamoja nasi toka tunakuwepo mpaka leo ambavyo amekusudia tena tutoke mahali hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli tumeona mkono wa Bwana akitulinda, akitutangulia kama ambavyo alikuwa na wana wa Israeli toka anatoka Misri. Kwa kweli Mungu wetu hajawahi kutupungukia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ametenda mengi sana tukiwa mahali hapa, ametukutanisha na wengi, ameweza kututambulisha kwa namna ambavyo amekusudia kututambulisha, na tunaendelea kumshukuru Mungu, maana neno linasema atatubariki tuingiapo na atatubariki tutokapo. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa kuwa tumebarikiwa tulivyoingia na tunavyoondoka mahali hapa, baraka zake zitaendelea kuwa pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Amen.
Ninaamini Mungu wetu tunaye aliyeanzisha toka mwanzo tunaanza mpaka leo, bado yupo pamoja nasi, ni yule yule habari amekusudia tupige hatua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Amekusudia kutenda mengi Makubwa zaidi ya tunayoyafikiria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
Amen. Pigie Bwana makofi na vigelegele.
Sana. Msingejua nawapenda sana.
Amen.
Kwa kweli niliwamiss. Listen, nikwambie kitu kimoja. Sema moyo wa shukrani.
Amen.
Sema moyo wa shukrani.
Moyo wa shukrani.
Mshukuru Mungu kwa kila jambo analolifanya.
Amen.
Inaenda hilo jambo umemuomba sana afu akanyamaza asikupe. Mungu ana makusudi. Wakati mwingine Mungu anaondoa kile kitu ambacho unakipenda sana ili kiondoke aweze kukuletea kitu kilicho bora zaidi ya hicho ulichokuwa unakipenda. Haleluya.
Amen.
Mwambie Mungu asante kwenye kila jambo, au amefanya hata hajafanya, atabaki kuwa yeye ni Mungu.
Amen.
Mungu ana makusudi makubwa sana. Inawezekana ulitamani sana kukaa hapa, ukaona huko mjini katikati, lakini Mungu anataka akupeleke kwa kwako. Kuna mahali ambapo Mungu anataka aseme na wewe, anataka akupitishe, lakini anaona ardhi hii ambayo upo sio ya kwako. Kwa kuna vitu anashindwa kuviachilia. Haleluya.
Amen.
Ninakupenda sana. Mshukuru Mungu kwa kila jambo. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu asante, ninakushukuru.
Amen.
Barikiwe sana.
Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina. Aha. Okay. Unatamani kurudi kazini. Unaitwa nani? Eh? Unaitwa Dickson. Aha. Hebu simama. Sawa sawa. Alama za kuzimu, alama za kipepo inafuta kwa damu ya Yesu. Mama, simama. Simama. Unaitwa nani? Eh? Lucia nani? Ngando. Baba anairudishia miguu yake uhai na nguvu za kutembea. Nakataa magonjwa ndani yake, nafuta magonjwa ya uzeeni, futika kwa jina la Yesu. Ninakutenganisha na hizo madhabahu. Chia haraka kwa jina la Yesu. Kwa Damu ya Yesu ninakuhamisha, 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 njoo! Nakuhamisha, njoo. Wewe sio wa kwao tena, wewe sio wa kwao tena. Miungu ya Odilo, toka, toka! Navunja madhabahu zenu kuanzia sasa. Hautamiliki tena, hamtamiliki tena, hamtamiliki tena, hamtamiliki tena, hamtamiliki tena. Madhabahu ya kina Odilo inakuharibu kwa jina la Yesu. Inamhamisha kuanzia sasa, inamleta kwa Bwana, ni mali ya Bwana. Njoo kwa jina la Yesu. Na kutenganisha kwa moto ulao. Inakata hizo kamba, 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 inakata hizo kamba. Naivunja hiyo nira, inaivunja hiyo nira, hutaunganika nao kuanzia leo. Njoo, njoo, ni mali ya Bwana, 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 njoo, ni mali ya Bwana. Na kuachanisha nao, inachoma moto ya madhabahu na hizo kamba na hivyo vifungo, inavichoma viteketee, uwe majivu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uwe huru kuanzia sasa. Wewe ni huru kuanzia sasa. Wewe ni huru kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hautakaa tena kwenye kiti chao, hautaketi tena kwenye madhabahu yao, hautaketi tena katikati ya miungu yao. Nimekuhamisha, nimekutwaa, wewe ni wa Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen. Mnyanyue, mnyanyue, sogeza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Baba, namkomboa sasa. Eliza Odilo, hautaketi tena kwenye kiti cha miungu ya kina Odilo, utaketi kwenye kiti cha Bwana. Umekombolewa kwa jina la Yesu, umekombolewa kwa damu ya Yesu, na moto wa Roho Mtakatifu wake ndani yako kuanzia sasa. Moto wa Roho Mtakatifu unaoteketeza, ulambe kila chakula ulicholishwa, chakula ulichomlisha, chakula mlichomlisha, inawasha moto, inateketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maagano ya vyakula vya usiku, maagano ya vyakula vya uchawi, maagano ya vyakula na yavunja, na yavunja na kukomboa. Washa moto tangu utosi mpaka unyayo, utosi mpaka unyayo, utosi mpaka unyayo. Uwe huru, uwe huru, uwe huru kwa damu ya Yesu. Wewe ni huru katika Bwana, katika jina la Yesu. Amen. Mwache. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Haleluya. Amina. Inua sadaka yako juu. Inua sadaka yako mbele za Bwana. Yesu. Nitetee Yesu. Badilisha utaratibu. Utaratibu uliowekwa na miungu ya baba zangu. Leo uvunjike. Sasa uvunjike. Ubaki wewe kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Ubaki wewe kwenye mwili wangu. Ishi wewe kuanzia sasa. Yesu Mwokozi, chukua nafasi. Tawala sasa. Tawala sasa. Tawala sasa. Toka kwa jina la Yesu. Achia nafsi yake. Achia jina lake. Kwa jina la Yesu. Miungu ya ukoo inaweka alama mpya. Inaweka alama mpya. Alama ya kipepo naifuta. Inafuta alama ya kuzimu. Tai! Ninamgonga muhuri mpya kwa damu ya Yesu. Ninamgonga muhuri kwenye hilo jina, kwenye Kifua ninagonga muhuri mpya, si mali yako kuanzia sasa. Toka, nenda, nenda, sio wako. Inaweka alama mpya, nafuta alama zako zilizokupatia haki kwenye maisha yake, zilizokupatia haki kwenye jina lake, zilizokupatia haki kwenye mwili wake. Hautamtumia tena, hautamtumia tena, hautamtumia tena. Inaivunja hiyo nguvu yako na kukanyaga na kushusha chini. Kuanzia sasa, nenda, usirudi tena, usirudi tena. Si mali yako tena, si mali yako tena, si mali yako tena. Ninanyang'anya umiliki, ninamtoa kwa jina la Yesu. Kuanzia leo wewe ni mali ya Bwana katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen.
Chakula chochote
Sema mchana wa leo, natangaza ule wa kila agano, wa kila agano, wa kila agano lililofanyika kwa vyakula vya motoni, kwa vyakula vya mwilini, kwa vyakula vya matambiko, matambiko ya familia, matambiko ya ukoo, ya ukoo.
Mchana wa leo tangaza ule mwezi wa kila agano, wa kila agano, wa kila agano lililofanyika kwa vyakula vya mwilini,
Sema kila kilinge, sema kila kilinge, sema kila kilinge kilichonitengeneza nimekuwa sehemu yenu, kuwa maisha yenu. Sema napasua, sema napasua, sema ninavunja kila kilinge cha kimaagano, cha kimaagano kilicho chini ya mti, kilicho kwenye mapango, kilicho kwenye mito, kilicho kwenye mito, kilicho njia panda, kilicho kwenye njia kuu. Wacha, wacha, sema ewe mkuu wa kilinge, sema ewe mkuu wa kilinge, sema ewe mkuu wa kilinge, mchana wa leo, wewe joka, wewe joka, ninakuponda, ninakuponda, ninakusaga, ninakuponda, ninakusaga. Wacha, wacha, sema kama ilivyoandikwa.
Jina la Yesu. Kama ilivyoandikwa.
Kanyaga, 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 unavyozungumza ninakanyaga, ninakanyaga nyoka na nge, na nguvu zote, na nguvu zote, na nguvu zote, Kanyaga kwa mguu wako kulia, sema ninakanyaga utawala wa kuzimu, utawala wa majini, utawala wa miungu, utawala wa mizimu, utawala wa madhabahu, utawala wa madhabahu, ninakanyaga, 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 wacha, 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 wacha.
Kanyaga, kanyaga, nyoka na nge, nguvu zote, nguvu zote, nguvu zote. Kanyaga utawala wa majini, utawala wa miungu, utawala wa mizimu, utawala wa madhabahu, utawala wa madhabahu. Kanyaga, kanyaga, kanyaga. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sema ninashusha moto kwenye madhabahu yoyote.
Ninashusha moto kwenye madhabahu yoyote,
Mwacheni. Sema kwenye madhabahu yoyote, kwenye madhabahu yoyote, ninashusha moto.
kwenye madhabahu yoyote, kwenye madhabahu yoyote, Ninashusha moto.
Madhabahu yoyote, iliyofanyiwa maagano, iliyofanya maagano, iliyofanya maagano kule kuzimu, kule kuzimu, kule kuzimu, kule kuzimu, naichoma moto, sema nachoma moto, sema ewe joka, sema ewe joka, sema ewe joka, unasimamia madhabahu hiyo, unasimamia madhabahu hiyo, nakuchoma moto, nakuchoma moto, sema kuchoma moto, sema moto, sema moto, sema moto, sema lamba, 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 wacha.
Madhabahu yoyote iliyofanyiwa maagano, iliyofanya maagano, iliyofanya maagano ya kuzimu, ya kuzimu, ya kuzimu, ya kuzimu, Choma moto, choma moto, ewe joka, ewe joka, ewe joka, unasimamia madhabahu, unasimamia madhabahu, kuchoma moto, kuchoma moto, kuchoma moto, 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 rambe, ramba, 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 kwa jina la Yesu.
Sema ninahama na familia yangu na mtu huyu kuanzia sasa ninamkomboa kwa damu ya agano, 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 kwa damu ya agano jipya, kwa damu ya agano jipya,
Ninahama na familia yangu na mtu huyu kuanzia sasa ninamkomboa kwa damu ya agano, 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 kwa damu ya agano jipya, kwa damu ya
Nazuiliwa, ninaondoka, ninaondoka, ninaondoka na nyota yangu, na kibali changu, na ndoa yangu, na watoto wangu, na chumba yangu, na elimu yangu, na nafasi yangu, na ofisi yangu, na mtaji wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kila kilicho cha kwangu ninaondoka nacho, ninaondoka nacho, kwa damu ya Agano Jipya, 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 kwa damu ya Agano Jipya. Sema hili ni Agano Jipya, sema hili ni Agano Jipya, ninapasua kilima cha zamani kilichonizuia, kilichonishikilia. Sema pasuka, sema pasuka, sema pasuka. Wewe kilima, wewe kilima, wewe kilima, wewe kilima, pasuka, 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 pasuka. Sema mimi ni divai, sema mimi ni divai, ninatoka ndani yako, ninatoka kwenye maisha yako, ninatoka kwenye mawazo yako, ninatoka kwenye tabia yako, ninatoka kwenye misimamo yako, ninatoka kwenye misingi yako, ninatoka kwenye laana yako, ninatoka kwenye laana yako, ninatoka kwenye maagano yako, ninatoka. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninaziba masikio ya kusikia kutoka gizani, ninafungua masikio ya rohoni. Funguka kwa jina la Yesu. Mwino, shika mkono mnyanyue. Wewe nani? Wewe nani? Kwa nini unamng'ang'ania? Wewe nani? Sema. Ulitumwa na nani? Umetumwa na nani?
Ndugu.
Nani? Umetumwa kufanya nini?
Yaani ndugu yake jirani yake ndio shirikiana.
Unashirikiana naye kufanya nini? Sema.
Uchawi.
Uchawi wa nini? Umefanya nini kwenye maisha yake?
Huyu yani asifanikiwe hata.
Kwa nini hamtaki afanikiwe?
Ana nyota kali.
Ana nyota kali.
Oh.
Kwa hiyo nyota yake sasa hivi mnaifanyia nini? Sema mnaifanyia nini? Mnaifanyia nini nyota yake?
Mnatuua.
Sema mnaifanyia nini? Sema.
Nataka tunafanya biashara.
Mnafanyia biashara. Sasa leo unarudisha nyota yake. Haya, muiachie.
Tumeshamwachia.
Mwachie.
Tumeshamwachia.
Mlishamwachia.
Yote tulivyochukua tumeshamrudishia.
Mmeshamrudishia. Haya, mwende mwache. Mbona mmekaa hapo? Mnatafuta nini?
Akili yake.
Mnatafuta akili yake.
Ana mambo makubwa sana, mtoto mdogo.
Natangaza mwisho. Kama ambavyo leo ni Jumapili ya mwisho ya mwezi wa tatu. Kuanzia sasa hamtaishi kwenye akili yake, hamtaishi kwenye mwili wake, wala kazini kwake, wala kazini kwake.
Popote alipo.
Kila anachokifanya hamtakuwepo ninyi tena.
Wewe. Sogea mbali tunatua we. Hey.
Namkabidhi kwa Bwana kuanzia sasa.
Hapa. Oh, tunakufa.
Jina lake naitwa nani?
Oh. Tunakufa.
Ja.
Oh.
Jacqueline.
Tunakufa. Oh.
Jacqueline.
Tunakufa.
Jacqueline, njoo! Kwa jina la Yesu. Uwe huru kwa jina la Yesu. Sema. Uwe huru. Nyota yako iwe huru. Ukafanikiwe kwa jina lako. Ukafanikiwe kwa nyota yako. Kuanzia sasa ninafikisha mwisho wa kuishi na mapepo, wa kuishi na mizimu. Kama ilivyoandikwa, hapana uganga wala uchawi juu ya Israeli. Ndivyo ambavyo hapana uganga wala uchawi kwenye maisha yako katika jina la Yesu.